Naam, hili ni suala watu wengi huuliza. Mtu kama adaiwa sita, mtu kama adaiwa Ramadhani, na sisi tumeambiwa kwamba ni sunna baada ya kufunga Ramadhani tufunge situn min Shawwal, siku sita katika mwezi mzima wa Shawwal. Sasa huyu adaiwa Ramadhani afaa kufunga sita au lazima mwanzo alipe Ramadhani kisha ndo afunge sita? Wenye kudaiwa ni aina mbili. Wenye kudaiwa ni aina ngapi? Mbili. Kuna watu wanadaiwa deni ambalo kwamba ni muwasa, deni ambalo kwamba ni kundufu, una time nzuri ya kulipa. Kivipi? Hedhi, mwanamke amepata hedhi, mwanamke amepata nifasi, amekuwa mgonjwa, alikuwa safarini, hii yaitwa ni qadha muwasa, yani ni kulipa qadha, lakini nafasi yake anayo nafasi kuanzia baada ya Ramadhani hii, muhimu isiingie tena Ramadhani mpaka Shabani, yeye anao nafasi. Kwa hiyo aweza kufunga suna yoyote atakao, kufunga sita, asitie nia ya kulipa, yeye afunge sita, ikia Tasua na Ashura afunge, ikia Arafa afunge, ikia siku 10 zile za ayamu layali na ashri, ataka kufunga zile siku 9 za mfungo tatu, funga, haina neno. Ataka kufunga Tasua, kufunga Ashura, kufunga Jumatatu, Jumanne, ayamul bidhi, aweza kufunga kwa sababu ile kadha yake ni muwasa. Kuna na kadha ambayo kwamba ni mudhayak, imedhikiwa. Mtu alikula mtana wa Ramadhani kwa jeuri, huyu twamwambia immediately baada ya Ramadhani lazima alipe, hafai kufunga suna yoyote. Immediately lazima baada ya Ramadhani alipe. Akifunga suna haiswihi, hapati thawabu na haiswihi, na yeye bado ile deni liko pale pale. Sasa yoyote alokula Ramadhani kwa udhuru wa hedhi, ada, kwa udhuru wa nifasi, kwa udhuru wa ugonjwa, kwa udhuru wa safari, hawa wanaruhusiwa kufunga sunna, wana nafasi ya kuilipa Ramadhani mpaka Shabani, wanayo nafasi. Nafikiri imefahamika. Naam.